Usitegemee kuona tu kwenye stage. So nitegemee kuniona kwenye maharusi, sawa? Eh? Nitegemee kuniona kwenye, sio nikwambia utegemee kwenye comedy.
Yes.
Ah, yaani usitegemee sana kuona kwenye performance.
Turudi kwenye Shilole Brand Products, biashara yako. How is it going so far?
Inaendelea vizuri sana, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Labda unahamasisha vipi wasanii wenzako kuingia pia? Tumeona wewe ni kati ya mfano watu walioanzisha brand product, lakini pia mnafanya mziki. So far una inspire vipi wasanii wenzako kuwa na brand product?
Watakao inspirika na mimi wainspirike na mimi, wasiokuwa inspired na mimi waangalie kitu ambacho wao wanakipenda. Sio kila mmoja utamrudisha au utamweka pale unapopataka wewe. So kila mmoja anaweza kuwa na brand yake, like kama Jux ana brand zake za t-shirts and kofia. Mimi na brand yangu ya Shichill na brand yangu ya chakula, ukiachilia mbali music. So siwezi kumlazimisha mtu mwingine akafanya chill wakati yeye anataka kufungua bar furniture. Si umeelewa? Ila tu ningewasihi sana wasanii wenzangu wa Bongo Flava waweze kuinvest. Hilo tu.
Nandy, Ruby leo anasimama kwenye stage moja na Davido. Wasanii wa kike, wewe ni msanii wa kike, unadhani wana advantage ipi kwa upande wao?
Wana advantage kubwa sana kwa sababu Davido sio mara ya kwanza kuja, lakini mara kipindi kile alikuwa anakuja kwa ajili ya mambo mengine ambayo alikuwa anatokea matamasha makubwa, lakini sasa hivi amekuja, wamekuja Amina amekuwepo na wasanii wengine tu watatu tofauti, kwa kama list ya wasanii labda 20 na kuendelea, lakini sasa hivi wana advantage kwa sababu wanaweza kuperform nyimbo zao nyingi ambazo Davido labda hajawahi kuzisikia, labda anaziangalia tu katika YouTube lakini hajui ni nani. Kwa hiyo hii ndio nafasi yao kina Ruby na Nandy kuonyesha uwezo wao kwa watu wengine, sio tu Davido. Kuna watu wengi sana wako hapa ambao wao hata hawajui. Kuna watu wamesafiri wametoka mbali kuja hapa. Kwa hiyo ni nafasi yao wao kuonyesha kila walichojaliwa na Mwenyezi Mungu.
Eti Shilole, ukiingia kwenye ndoa eti kwa wasanii, naongelea wasanii wa kike Tanzania, ukishaingia kwenye ndoa eti inakupunguza kwenye game?
Sio kweli. Mimi ningekuwa nimepungua kwenye game usingenifanyia interview saizi.
Shilole, tangia uolewe na Uchebe umeonekana umekuwa kimya muda mrefu. Je, ni ndoa inakusababisha uwe busy?
Nina kazi nyingi sana za kuniingizia hela kuliko muziki.
Kweli?
Asante ya. Jamani. Utaniua.
Okay.